Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Quran, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, tukiwa tunaendelea kuadilishana na kujuzana katika mambo ya aina kadha wa kadha, hasa yanayohusu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tukiwa katika masiku machache ambayo kama Allah tabaraka wa taala atatujalia uhai na salama na afya tele, insha Allah tutakwenda kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, mmoja katika jambo la msingi tunasema asaumu fawaidun jamma min annahiyati almanawiyati uhawilu an ujammilaha fima yali. Katika mazingira yafuatayo tunasema bila shaka asaumu fawaidun jamma, ya kwamba saumu ambayo biidhnillah tabaraka wa taala katika muda mchache ujao tutaingia katika sala zima la saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Saumu ina faida nyingi sana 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 minan nahiyati almanawiya, lakini katika namna ambazo zinazoleta kimaana ya hali ya juu. Uhawilu an ujammilaha fima yali, bila shaka nitakuelezeni na kufahamisheni faida zilizokuwa kubwa zinazopatikana ndani ya saum, na hasa katika taratibu zijazo na mambo yajayo, ili kila mmoja aweze kuona ubora wa hali ya aina yake na kila mmoja achukue juhudi za maksudi biidhnillah, ili awe ni mmoja katika wale ambao watakaokwenda kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tunasema moja miongoni mwa faida za saumu ambaye tunasema asaumun ta'atun, ya kwamba saumu ni taa, yani yoyote ambaye atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan afahamu huyo yupo katika taa ya Allah tabaraka wa taala, maana yake amemtii Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Na sifa ya mtu ambaye anayefunga nini saumu inamfanyia huyo mwanadamu, ili nawe ndugu yangu uone umuhimu wa kuingia katika saumu ya mwezi wa Ramadhan. Na Allah tabaraka wa taala tujalie kufunga saumu ambazo bila shaka zitakuwa makbul, zimekubaliwa kwake Allah tabaraka wa taala, na ziwe ni katika saumu zilizokuwa bora. Tunasema yuthabu fa'iluha, anapata thawabu yoyote yule ambaye atakayechukua jitihadi za maksudi ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, bila shaka mtu huyu atapata thawabu. Wayujaza khaira aljaza, na bila shaka anayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani katika taratibu zake, huyu atakwenda kulipwa na Allah tabaraka wa taala malipo yaliokuwa bora kabisa. Lakini kadhalika kwa namna ilivyo saum, wayudkhilu aljannata min babin yuqalu lahu Rayyan, na bila shaka yoyote yule ambaye atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan akakamilisha taratibu zake biidhnillahi tabaraka wa taala, mtu huyo atawajibikiwa kuingia katika pepo yake Allah tabaraka wa taala, kwa kuwa ni mtu ambaye amefunga saum na mambo yamekwenda vizuri, akafunga katika taratibu zake, katika uhakika wake na uhalisia wake biidhnillah tabaraka wa taala. Bila shaka Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala atamjalia mwanadamu huyo kuingia katika pepo yake Allah tabaraka wa taala, naye ataingia katika mlango maalum unaoitwa Rayyan. Mlango huu Rayyan ni mlango VIP, ni maalumu kwa mtu ambaye yeye anashughulika na masala mazima ya saum. Ni mlango wa VIP, yani ni mlango maalum wa wale ambao wanaoshughulika na saum, wakafunga saum, wakatekeleza shuruti za saum, wakawa katika taratibu bora za saum, basi hawa wana mlango wao maalumu wa pepo unaoitwa Rayyan. Na haya ni kwa mujibu wa kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza maneno haya ili mimi Na wewe tuchukue jitihada za maksudi kabisa kuwa ni watu ambao tunaofunga mwezi wa Ramadhan, na tuwashauri na kuwashawishi na kuwaonyesha ubora baadhi ya ndugu zetu, nao waone ubora mkubwa wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ili twende tukawajibikiwe kupata thawabu na kadhalika mwisho wa siku kuingia katika pepo yake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anasema inna fil jannati baban yuqalu lahu Rayyan. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anasema hakika Allah tabaraka wa taala amejaalia katika pepo kuna mlango mmoja, mlango huo unaitwa Rayyan, yadkhul minhu saimun yauma alqiyama, ni mlango ambao watakaoingia kupitia katika mlango hao ni watu maalum, ni watu VIP, ni watu ambao Allah tabaraka wa taala amewaandalia mlango wao maalum, ni wale ambao wanaofunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hawa wana mlango wao maalum ambao Allah tabaraka wa taala amewajalia. Allah atujalie mimi na wewe kadhalika tuwe ni miongoni mwa watu ambao Allah ametuandalia mlango huu, na kadhalika tuweze kuyatekeleza yale ambayo yatakayokuwa ndiyo ufunguo maalum wa kufungulia mlango huu, na tuweze kuingia kwa amani salimin aminin ya rabbal alamin. Ikhwani, ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kusema wala yadkhulu minhu ahadu ghairuhum, na wala hata hana fursa ya mtu yoyote kuingia kupitia katika mlango huo VIP kwa ajili ya watu waliofunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hakuna mtu mwingine ambaye yeye hakufunga au aliyefunga kwa kuvuruga vuruga saumu zenyewe, huyo yeye hahusiani na wala hahusiki katika mlango huu. Allah atujalie sisi tuwe miongoni mwa watu hawa biidhnillah, ambao tutakayokwenda kuingia katika mlango huo biidhnillah tabaraka wa taala. Yuqal, patanadiwa siku hiyo, aina saimun, wapo wapi wale ambao wao wamekuwa wakifunga na wakifuata shurti za saumu, wako wapi? Fayaqumun, basi ndipo watasimama wale ambao walikuwa wamefunga na vizuri kabisa wakatekeleza shurti zake. Baada ya kusimama watapoingia tu katika milango ya pepo hiyo, fa idha dakhalu ghuliqa falam yadkhul minhu ahadu. Bila shaka katika hali za namna hiyo, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, wanapoingia tu basi biidhnillah tabaraka wa taala hana fursa ya kuingia mtu mwingine wa aina yoyote isipokuwa wao biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, tuwe VIP ambao tutakwenda kuingia katika mlango wa pepo wa VIP. Na bila shaka la mwisho tunaloweza kumalizia kwako ndugu yangu nikwambie, kufanya mema na matendo yanayompendeza Allah tabaraka wa taala ndiyo mpango mzima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.